Habari za Ulimwengu.
Ukisomewa nami Mohammed Khelef, na tuanze na muhtasari wake. Rais wa Ukraini amewakosoa vikali wanasiasa wa magharibi wanaoshauri kwamba nchi yake itii matakwa ya Urusi ili kukomesha vita vilivyodumu kwa miezi 3 sasa. Urusi imeahidi kuanza kufungua njia kwa meli za kigeni katika bandari za Bahari Nyeusi. Na idadi ya watu walioambukizwa homa ya kima imepindukia 200 kote ulimwenguni. Habari kamili. Kiev. Rais wa Ukraini Volodymyr Zelensky amewakosoa vikali wanasiasa wa mataifa ya magharibi wanaopendekeza kuwa nchi yake iachie udhibiti wa maeneo yanayokaliwa na vikosi vya Urusi kwa ajili ya kufikia makubaliano ya amani. Akiwapagaza jina la wanasiasa wakubwa wa siasa za kilimwengu, Zelensky amewakosoa wanaotoa pendekezo hilo kwa kudharau maslahi ya milioni ya raia wa kawaida wa Ukraine wanaoishi kwenye maeneo hayo. Rais huyo wa Ukraine alitumia hotuba yake ya usiku wa kuamkia leo kuwafananisha wanaotoa pendekezo hilo na wale waliompa Adolf Hitler sehemu ya ardhi mwaka 1938 kwa matumaini ya kuzuia vita vya pili vya ulimwengu. Wakati uvamizi wa Urusi nchini Ukraini ukipindukia mwezi wake wa tatu, kumekuwa na maoni yanayotolewa na baadhi ya wanasiasa kuitaka Ukraini kusalimu amri kwa baadhi ya matakwa ya Urusi ili kumaliza vita hivyo. Hata hivyo, Zelensky ameupuuzia ushauri huo na badala yake ameyaomba mataifa ya magharibi kuongeza misaada ya silaha na ya kijeshi. Moscow. Wizara ya ulinzi ya Urusi imeahidi kufungua njia salama za kupisha meli za kigeni kuondoka kwenye bandari za Bahari Nyeusi. Mkuu wa kituo cha udhibiti wa ulinzi wa taifa cha Urusi, Mikhail Mizintsev, amesema njia nyingine itafunguliwa kuruhusu meli kuondoka mji wa bandari wa Mariupol kupitia bahari ya Azov hadi Bahari Nyeusi. Kwa mujibu wa Mizintsev, kuna meli 70 kutoka mataifa 16 ya kigeni kwenye bandari sita za Bahari Nyeusi zikiwemo Odessa, Kherson na Mykolaiv. Mapema jana jeshi la Urusi lilisema bandari ya Mariupol imeanza tena kufanya shughuli zake baada ya miezi 3 ya mapigano. Jeshi hilo ambalo lina kituo chake ndani ya Bahari Nyeusi limefanikiwa kuzuia meli za kibiashara katika bandari za Ukraine kwa muda wote wa mapigano hadi sasa. Hali hiyo imehatarisha usambazaji chakula ulimwenguni, kwani Ukraine ni msafirishaji mkubwa wa ngano, mahindi na mafuta ya alizeti duniani. Umoja wa Mataifa. Shirika la kimataifa la Msalaba Mwekundu limesema limefanikiwa kuwasiliana na familia 300 ndani ya Urusi na Ukraine juu ya jaala za ndugu zao wanaoshikiliwa mateka. Mkurugenzi wa shirika hilo Robert Mardini amewaambia waandishi wa habari kwamba kazi ya kuwafuatilia watu waliopotea inaendelea vyema. Hata hivyo, hakutoa undani kuhusiana jaala ya Warusi na Ukraine hao 300, lakini alisema familia zao zilikuwa na maswali muhimu waliotaka majibu juu ya ndugu zao hao. Mkurugenzi huyo alisema pia kuwa kumepatikana mafanikio makubwa kwenye haki ya shirika lake kuwatembelea wafungwa wa kivita ambayo ni sehemu ya mkataba wa Geneva. Shirika la Msalaba Mwekundu liliwasajili wanajeshi wote wa Ukraine waliojisalimisha kwa Urusi kutoka katika eneo la viwanda la Azovstal mjini Mariupol. Urusi inasema jumla ya wapiganaji hao walikuwa 2439. Taarifa hii ya habari za ulimwengu inakujia moja kwa moja kutoka hapa Bonn. Sydney na Beijing. Katika kile kinachoonekana kama kuwania nguvu za ushawishi katika visiwa vya Pasifiki, mawaziri wa mambo ya kigeni wa China na Australia wamewasili kwa wakati mmoja katika visiwa hivyo, kila upande ukiahidi misaada na ushirikishwaji zaidi. Waziri wa mambo ya kigeni wa Australia Penny Wong amewasili leo katika kisiwa cha Fiji kwa na waziri mkuu wa kisiwa hicho, ikiwa ziara yake ya kwanza tangu apishwe siku ya Jumatatu. Mwenzake wa China Wang Yi amewasili pia kwenye visiwa vya Solomon, kikiwa kituo chake cha kwanza katika ziara itakayomchua ya mataifa mengine manane ya eneo hilo. Waziri mkuu mpya wa Australia Anthony Albanese amesema nchi yake inapaswa kujihusisha kikamilifu katika kuvisaidia visiwa vya Pasifiki, huku China nayo ikiendelea kutiliana saini mikataba ya ulinzi na uwekezaji na visiwa hivyo. Istanbul.
Uturuki imerejelea msimamo wake kwamba haitoziruhusu Finland na Sweden kwa wanachama wa muungano wa kijeshi wa NATO hadi pale masharti yayo wa mataifa hayo yatakapotimizwa kikamilifu. Baada ya mazungumzo na maafisa wa ngazi za juu wa nchi hizo mbili za Nord, msemaji wa msaidizi mkuu wa Rais Tayyip Erdogan, Ibrahim Kalin, amewaambia waandishi wa habari mjini Istanbul kwamba endapo masuala ya usalama hayakushughulikiwa kwa hatua madhubuti ndani ya kipindi maalum, mchakato wa Sweden na Finland kujiunga na NATO hauwezi kuendelea. Uturuki inasema haikubaliana na wanachama mataifa hayo kwa NATO, ikitaja msimamo mataifa hayo kukisaidia chama cha Kikurdi na makundi mengine ambayo Ankara inayachukulia kuwa ni hatari kwa usalama wake. Miongoni mwa masharti ambayo Uturuki imeyatoa ni kurejeshwa kwa watuhumiwa 28 wa ugaidi kutoka Sweden na wengine 12 kutoka Finland.